Mimi mpaka goli la penalti pale, magoli yangu yote mita 200 imo, mita 300 imo. Zile ndo blockbuster one misery. Unaambia zile zinaitwa long rangers. Zikikukuta wale wako golikipa udake kaka. Kwa hiyo sisi Yanga mpaka sasa hivi tunaenda kulala, tunaiombea timu yetu isafiri mfuate Al Hilal. Dua zitaenda kule kule, mzimu ya Mkwawa itaenda kule kule. Tunaenda tunamgaragaza ule Al Hilal kule kule nyumbani kwake. Baada hapo tunakuja tunamalizia mechi yetu hapa tarehe 19. Sasa leo nimepiga Mazembe na shoga yake mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi mchana limetamba sana, anasema anakuja kumunga TP Mazembe mkono. Sasa naweza nikasema leo nimepiga paka mpaka lomfuga. Ya hii ndio Yanga kaka tu baba hili.
Mechi gani sisi tumesare?
Kibana. Kwanza na ndio maana wakati naanza rais wa yote Tanzania nimekwambia sanamu la Modric nataka niende nikalijenge pale kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu anachonifurahisha la Modric kwamba mchezaji anayejituma anakwenda namba 1 au kikosi cha pili namba kipindi cha pili dakika 46 mchezaji anakwenda kuingia ndani ya sabu. Kwa hiyo habagui, hataki kuangalia sijui mchezaji star, anaangalia mchezaji anayejituma. Kama unaona kina Shua Boy, kina Babu Kaji alikuwa amesaulika, kina Kibwana alikuwa amesaulika. Hebu angalia Kibwana anavyokichafua kule. Yaani pale kakosekana leo mtu huyo mawili. Kakosekana Chama, kakosekana na rafiki yangu mtani wangu Mluguru yule nani Mkude. Kwenye mechi ya TP Mazembe, nani wale Mamelo alikichafua Mkude. Ala la la. Leo ndo kakosekana. Kwa hiyo sasa mimi mpaka sasa hivi rais wa yote Tanzania, wazungu wanakuambia game is over. Mechi imeisha, tumeondoka na pointi 3. Wale walikuwa wanatakia mabaya. Kaka, hilo dua la kuku kwa mwewe kaka. Wanaume tutaondoka pointi 3. Leo finali wananchi mnaiona au muioni?
Utopolo, mbona hujiamini bwana, unaongea huku unarudi nyuma, unataka kutoroka au?
Nani mimi? Bana la kama unajua la kama hizi.
Sogea mbele basi. Kaa utulie, unataka kutoroka hapa.
Unajua mimi rais yoyote Tanzania kuna mizimu ujue hapa, unajua inani pushi pushi.
Nakurudisha nyuma.
Unaona na nini? Leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila idara, maana nilijua kabisa TP Mazembe watakuja na ukinyamba kutoka Kongo kule, na ndio maana leo nilitembea na babu pamoja na bibi, na ndio maana kipindi cha pili kuna mchezaji wao aliingia kana mwaga mwaga madawa pale nani langoni pale, nikamwambia bibi kanifanyie mambo. Unaona nimefanya mambo, unaona tumeondoka na pointi 3 muhimu. Jamani, kuna goli la penalti pale ndugu zangu. Jamani, unaona kuna mtu analalamika ndani. Jamani, kuna kiti kimeng'olewa hapa. Hii ndio timu ya amani. Unaona TP Mazembe walifanyaga vurugu kwao. Leo jamani tumewabukuza sisi mashabiki wa TP Mazembe. Mazembe na shoga yao kuna mtu tumembukuza jamani. Kwa hiyo hii ndio timu yenye amani duniani. Kwa hiyo mpaka sasa tutachukua milioni 30 za mama. TP Mazembe tumeangalia kwa wametufanyia sana vurugu. Hii nchi ya amani. Yaani tunakudunda hata wewe uliodundwa, yani unabaki unafurahi. Nenda TP Mazembe ukaona anavyoburudika ndani huko. Yaani tumemwomba, lakini unaona naye mwenyewe anaburudika burudika. Toto la Modi lilikuja kumuunga, limetoka na aibu yake. Sasa tunakuja kumuunga mkono TP Mazembe. Ukimwangalia TP Mazembe ni Ken Gold wa tupu, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ile mechi ambayo kule kwao kule. Nikajua kabisa hao ni Ken Gold anaoishi nani Kongo hawa. Leo tofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalieni, ananichokoza mimi, ananifunga na goli lake la maisha nikombolela Butoo kwa wenzia. Usiombe mchokoze mwananchi mwenye hasira kali. Baba nani kaondoka na pointi 3 muhimu. Hii ndio Yanga winome, Yanga wiyangasule kaka.
Robo finali ipo?
Unapigia robo finali rafiki yangu. Mimi mpaka sasa hivi tayari nakwenda kibabe kule kwa nani watoto wa Ibenge wale. Sori nipige hapa. Sasa nakwenda kule no street not surrender. Naweka bunduki kwamba wewe Al Hilal ndio ulionipiga mimi, ulinipiga risasi kichwani. Bahati mbaya sasa sikufa, nimeweza swalini nimepona. Narudi msituni, Al Hilal yule. Kwake naenda na mdunda kule kule. Baada hapo na pointi zangu 7 mimi, kidume hicho kinageuka. Nakuja kumalizia mechi yangu tarehe 18. Kuda dada.
Mwarabu sasa huyo, Mwarabu sasa.
Mwarabu yule not street not surrender. Yaani yule Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo kuvaa pensi miaka yake yote. Baba hili chocho apitaje ukipita lazima ule zambao kaka. Baba mimi na mizimu kama yote ya mtu abanu Mkwawa mimi. Na maana yeyote anayekuja kwa mambo ya ukinyemba namshughulikia mimi. Yule Mwarabu am coming. Eh bwana uwanja machinjo. Alafu nyinyi waandishi wa habari, hivi mmemuuliza TP Mazembe baada ya kukataa lile gari tulompa pale airport jana, mmemuuliza ni kwa nini?
Bado.
Sasa lile gari amekataa, gari ndio cheza jamani. Sasa hebu mwangalia alipokuwa mzembe naye. Na ndio maana anaitwa mzembe. Hebu anakataa gari, uwanja na ukubali. Hivi sasa na mtu amekuja nyumbani kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini sasa? Nyewe muone kama huyu ni mzembe. Yaani anakataa gari, uwanja na ukubali. Alafu sasa na mtu anayekuja kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini hapo? Kwa hiyo mzembe ni mzembe kweli kweli. Nimejikumbushia magoli yangu ya kipindi kile ya kombe la shirikisho.
Kiwango cha Clement Mzize mzee wa Utopolo, magoli mawili kambani.
Kwanza sema hivi, Naona mdogo wako anafanya nzuri, ni mwewe mwenzangu. Watu wengi wanasemaga Clement Mzize, wanazungumzaga anasema ni mtu wa Tanga. Ala, unatanisogelea. Maana ningeenda kule na nijua mpira bado unaendelea kule. Maana Clement Mzize watu wengi wanasemaga ni mtu wa Tanga. Yule ni muhehe mwenzangu, anatokea pale nani pale? Anatokea Iringa mjini pale pale Sakalilo. Kwa hiyo yule ni muhehe mwenzangu, striker la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo lile dogo langu lile na ninavyoliona litafika mbali sana. Na mnakumbuka alipataga ofa, alikataga ile ofa kwa sababu anajua kabisa Yanga hiki ni chuo, ukiondoka unakwenda kufulia. Na ndio maana mpaka sasa hivi Clement Mzize ukimwangalia unaona ni Ronaldo mtupu. Kwa hiyo utofauti wa Clement Mzize, na ndio maana hata waandishi wa habari mnavyomfananishaga Clement Mzize na lile bouncer lao lile, mnaukosea heshima mpira wa Tanzania ndugu zanguni.